Sasa make jana tuliongea, alafu ikawa ukaniambia nikutafute hii asubuhi leo.
Mm. Mm. Mm.
Ehe, ndio maana nimekutafuta sasa. Yale mazingatio niliyoongea jana umeyazingatia ndugu yangu?
Mm. Kwanza mimi sijaelewa chanzo ni kitu gani mpaka nafikia hatua hii. Unajua, nimesikia mpaka mtu ameweka kwenye mtandao wenu, kwenye group lenu, Dida ndio anafanya hivi na hivi, nimeshaambiwa na watu. Sasa sijaelewa kwamba ni kitu gani kinatakiwa tukifanye.
Sisi tunataka uwache unakoenda. Sisi unakoenda huko ulikoenda huko uache.
Wapi?
Unakoenda Kongo kwa mganga wako hiyo, sisi tunataka uache kwenda. Kama ulivyokuwa mechi ya Simba uliacha hivyo hivyo, na mechi hii sisi tunataka uache. Yaani ndio tunachokitaka sisi, ndio iko, hakuna kingine tunachokitaka. Ndio maana tukukwambia vipi, ndugu yangu, kama wewe unataka familia yako ikae vizuri na unataka wewe mwenyewe uishi vizuri, basi hii mechi naye vipi kwenye utendaji huko, yani acha, yani wewe wapige nyau. Lakini kama unaitolea macho hii mechi sisi tukasuluhu, ndugu yangu, wewe basi wewe utakuwa kwenye hatari tu, unaona?
Hivyo hivyo, samahani, wewe uko Tabora, uko Dar es Salaam?
Ndio
Wewe uko Tabora, uko Dar es Salaam?
Mimi yani jana nakwambia hivyo, yani mimi Tabora leo ninaingia leo jioni majira ya saa 10 ninaingia huko Tabora.
Na nisikilize kitu kimoja.
Ndio.
Nataka nikwambie kitu kimoja, unapambana na mtu mbaya sana. Mimi kwenye Tabora sipo, lakini ukitaka kupambana kwenye vitu kama hivi lazima utapoteza maisha. Mimi mtu mbaya, lakini vitu mbaya na naweza kukwambia watu ulipo.
Nisikilize kwanza, nisikilize kwanza, nisikilize kwanza.
Nisikilize, nisikilize, tunaona nisikilize, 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 na mimi nisikilize.
Wewe nisikilize Dida, nisikilize kwanza, nisikilize. Ulipokaa hapo kuanzia sasa hivi chunga mdomo wako. Ulipokaa kuanzia sasa hivi chunga mdomo wako.
Wewe ni hivi, ni hivi, wewe ni mtu,
Jua ambayo yani jua linawezekana lisizame alafu ukapotea ghafla. Nisikilize vizuri.
wewe mtu
Nisikilize wewe una yani nisikilize ninachokuambia. Nisikilize, kuwa na adabu na heshima na taazima. Yaani ongea kwa mipaka, ongea, una ubaya. Jivunie mganga, jivunie nani.
kwanza
Nisikilize vizuri wewe.
ni hivi, kwanza unamtangazia mtu vibaya. Kwenye Tabora mimi sipo, wala sipo chochote, wala mimi sikuelewi. Kwanza mimi nitawachukulieni hatua kwa kuwa simu hapa tunairekodi hapa.
Chukua hatua wewe, nisikilize. Chukua hatua. Sisi hapa unapotuona sisi. Wewe hatua yoyote Dida unaenda kuchukua, chukua, kwa sababu sisi unatufanyia vitu vya hovyo katika timu yetu, alafu tuwezi tukakunyamazia kimya na tuweze tukakuangalia. Hao madunduka Simba uliwaachia na ukaacha, mkauza game kila kitu, tunajua kila kitu ambacho kinachoendelea, mlishirikiana kila kitu, alafu wewe mechi yetu sisi inapokuja unaitolea macho.
Kwanza
Umeelewa vizuri? Sasa nyinyi inaonekana kama muko kimpira, hamuko kimpira, yani mupo kwa ajili ya timu moja tu, kwa sababu kama mko kimpira, ilivyokuja Simba wewe ungeenda huko, unaona bwana, kwa waganga wenu mungeenda kwenye kuzuia, mungezuia kila jambo, lakini ilivyokuja Simba mmeshirikiana nao mkapanda, yani mkawaachia ili wamfungeni.
mbona
Inakuja Yanga Afrika sasa hivi unatolea macho, uko tayari kutoa sadaka familia yako, huwezi kusema neno lolote, yani neno lolote, una ubaya na una yani wewe una ujinga wowote wakati wowote. Tunakuhitaji wakokote wote tunakupata Dida. Usiuze maisha yako kwa sababu ya Tabora. Sisi tunakwambia hiyo kitu. Usiuze maisha yako kwa sababu ya Tabora. Umeelewa vizuri? Sisi tumepagawa na timu yetu na tufanyia vitu vya hovyo. Unatufanyia vitu vya hovyo. Ongea.
Hivi hapo unapoongea wana viongozi wa polisi wanakusikia, na huu ni ushahidi, ni ushahidi kwa sababu ni ushahidi tosha.
Wewe hata kama akiwa kiongozi wa nani? Nisikilize. Yaani hakuna ni ushahidi.
Mimi
Mimi ninakwambia Dida, mpango wako hebu acha kuifuatilia timu yetu na kutufanyia vitu vya ajabu.
kwanza mimi nakuomba kwanza ufike mapema,
Acha, mimi ninakwambia acha kutufuatilia sisi timu yetu. Usiseme na unaniomba.
mimi nitakupa
Acha kufuatilia timu yetu. Sisi tunafanywa vitu vya ajabu ajabu bwana, tunahujumiwa, tunafanywa vitu vya hovyo. Yaani wewe Dida unavunja vunja wachezaji wetu, naenda kwa loga loga wachezaji wetu na wafanye vitu vya ajabu ajabu. Mbona Simba alipokuja hapo uliachia? Mbona mmeachia, mmewauzia mechi? Mmewauzia mechi. Sasa nyinyi hamupo kimpira, nyinyi mmeanzisha mechi hiyo timu kwa ajili ya kuungana na Simba kuisakama Yanga. Sasa sikiliza, si Dida tupo katika harakati hizo. Hatutaki jambo nalolifanya. Sisi tunakuambia Dida, tukisuluhu mechi. Yaani usitupigie mkwala kabisa. Tukisuluhu mechi wewe na sisi.
wewe mtu mdogo sana, kwa sababu unapatana na mtu mwenyewe ajihusiki.
Wewe yani wewe nyau, yani Dida wewe nyau. Mimi ulipo hapo hapa hata sasa hivi hata uwe na kiongozi gani kitaka kukamata hapo hapo ulipo na ukamata. Hapo hapo ulipo hapo.
Nikitaka kukamata hapo hapo na ukamata nyau mmoja we.
Nilikuwa naomba
Yaani koma kabisa, usiniambie.
uwai Tabora.
Yaani mimi kwanza usinijibu jibu, nijibu kwa adabu na heshima na taazima Dida. Uwe kiongozi wa Tabora, uwe kwenye kamati ya Tabora, kuwa na adabu na heshima.
Wewe ni mtoto mdogo sana. Wewe ni mtoto mdogo sana sana.
Umeelewa vizuri? Mpuuzi mkubwa. Sasa wewe endelea.
Sasa
Endelea. Kama wewe sugu kweli tunataka tukuone Yanga asipate matokeo sasa. Kama kweli wewe sugu, tunataka tukuone Yanga asipate matokeo.
mnafungwa.
Na wele wako Yanga asuluhu hiyo mechi. Wewe na sisi utatuambia kwamba ulizaliwa Jumaa ngapi, utasema.
Sio kusuru kwa sababu unapatana na mtu kwanza kwenye kamati ya Tabora, mimi simo unautuliza kila mtu, lakini ukipatana mimi kwa jinsi unaanza kusema panya nini, ndio maana yake unapandisha mistari,
Wewe upo kwenye, yani usianze kujitoa ukaingia hofu. Umeelewa vizuri?
utafungwa. Hata kama ni hivyo utafungwa,
Wewe kufungwa, wewe uweze kumfunga mtu katika dunia hii.
utafungwa, timu itafungwa,
Wewe uweze yani nisikilize kwanza.
timu itafungwa.
Nisikilize. Wewe si unasema uko karibu na polisi hapo unaongea. Endelea, yani wawekee loudspeaker ili wasikie kile ambacho kinachoongeleka.
Anasema hivi, Yanga anafungwa, Yanga anafungwa.
Sawa? Yani kama Yanga anafungwa na wewe ndio vivyo utafungwa. Yaani Yanga akifungwa na wewe vivyo utaenda. Yaani wewe kama Yanga itafungwa